Agasti 24, 2022. Mimi naitwa Dani Kaboma, the Icon mwenyewe. Lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, naendelea kukuhimiza subscribe kitufe ni hapo chekundu ambacho kimeandikwa subscribe. Ukibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Nipo maeneo ya Chamazi Magengeni huku, na kikubwa zaidi nimekuja kumtembelea aliyekuwa mbunge wa Mtwara mjini Mafuta na Chuma. Kikubwa zaidi tumekuja kuzungumza naye mambo mengi zaidi kuhusiana na siasa zake, na muda mrefu pia hatujapata fursa ya kuzungumza naye. Kwa hiyo nimekuja kumtembelea hapa, ni nyumbani kwake, na nimekuja kwa ajili ya kuja kuzungumza naye. Tuna mambo mengi mazuri ambayo tunakwenda kuzungumza. Kwa hiyo nikusii tu ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Lakini pia nikusii kama bado hujatufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Icon TV TZ. Karibu sana. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Mzima shehe.
Mzima, karibu bwana.
Asante sana.
Karibu sana.
Haya, asante sana.
Karibuni sana. Karibuni sana. Karibuni sana.
Haya, asante sana.
Karibu sana ndugu mtangazaji.
Yeah. Ukiwa kama makamu mwenyekiti pia wa chama cha wananchi CUF kama ulivyozungumza mwenyewe, natamani kujua kwa muda mrefu hujazungumza, leo tumekutana na wewe kwenye interview yetu kubwa hii hapa. Natamani kujua unaizungumziaje hali ya kisiasa kwa sasa hivi. Tayari tunaongozwa na rais mpya, mwanamke, mwanamama Samia Suluhu Hassan. Tayari wewe ni kiongozi wa kisiasa kwa muda mrefu, hatimaye leo umeonekana kwa mara ya kwanza, tunakuona, tunazungumza na wewe. Unaizungumzaje hali ya kisiasa kwa upana wake kwa sasa?
Nashukuru, swali zuri sana. Hali ya kisiasa, ndio maana nimesema kwamba huu ni wakati mwafaka wa mimi kama makamu mwenyekiti, lakini kama mbunge aliyodhulumiwa jimbo la Mtwara mjini kuzungumza na Watanzania. Hali ya kisiasa kitaalamu tunaita political space. Kwa kweli haiko rafiki bado. Wakati wa Magufuli vyama vya upinzani tulizuiwa kufanya mikutano ya hadhara. Tulizuiwa katika chaguzi zile ambazo kimsingi chaguzi zile za marudio kuweka wagombea wetu. Wagombea wetu walikuwa wanaenguliwa, lakini ile hali ya viongozi wa vyama vya siasa kuzungumza na wananchi wao, kuzungumza na wanachama katika vyama vyao tulizuiliwa pia. Na haya pia unaona hadi leo bado Mama Samia Suluhu Hassan Mungu kamweka, kwa sababu hajagombea urais yeye. Mungu kamweka, alikuwa makamu wa rais, yule rais Mungu kamchukua mbele ya haki, yeye kakaa pale. Kwa hiyo tulikuwa tunatarajia zile kauli zake ambazo alikuwa anazitoa za matumaini. Kwa kiasi kikubwa alikuwa anatoa kauli za matumaini, na Watanzania wote tulisema hii sasa ni riashwa, ni ahueni kwetu sisi. Kipindi kile anaingia akatuambia kwamba ataboresha mazingira mazuri ya kidemokrasia, ataruhusu mikutano ya vyama vya siasa kwa sababu ni sheria inaruhusu. Hakuna sheria inazuia mikutano ya vyama vya siasa. Hata ile sheria namba 5 iliyounda vyama vingi vya siasa ya mwaka 92 inasema ni lazima vyama vya siasa vitafute wanachama, lazima wafanye mikutano ya hadhara. Lakini pia mikutano ya ndani nayo pia haijazuiliwa. Lakini rais anatumia nguvu yake kama rais, anasema bwana, mikutano ya hadhara hairuhusiwi, vyama vya siasa visifanye mikutano ya hadhara, nataka nijenge uchumi kwanza. Sasa ni uchumi upi ambao unajengwa bila demokrasia? Sababu nchi yetu ilidhia mfumo wa demokrasia na haikuwa matakwa ya Tanzania, ni kwa sababu ya mazingira ya miaka ya 80 yaliyotokea baada ya kuingia kwenye mfumo wa ujamaa, na mfumo wa ujamaa ukafa miaka ya 90, Tanzania tukaingia kwenye mfumo wa vyama vingi, maana kwamba mfumo wa kibepari ni mfumo ambao ulitulazimisha ili tuweze kuboresha uchumi wetu. Ndio maana kuna kitu kinaitwa SAP, Structural Adjustment Program, kwamba masharti yale ya taasisi ile ya Benki ya Dunia na International Monetary Fund, mfuko ule wa fedha wa dunia, ndio ulilazimisha Tanzania kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo haikuwa matakwa ya CCM, haikuwa matakwa ya mtu mmoja. Kwa hiyo uchumi ndio ulitulazimisha tuingie kwenye sera hii ya vyama vingi. Kwa hiyo miongoni mwa masharti ya SAP ni kuhakikisha kwamba nchi lazima ifuate mfumo wa wananchi kuamua, ufuate mfumo wa watu tunaita cost sharing, kuchangia gharama kwenye huduma za afya, maji na nini. Kwa hiyo sisi tuliingia kwa lazima kwenye mfumo wa vyama vingi. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kama tupo kwenye dunia ya kibepari, lazima Watanzania tushiriki vyama vingi ili tuweze kujenga uchumi. Uchumi tuliokuwa nao ni uchumi wa kibepari. Sasa uchumi wa kibepari unafuata misingi ya watu kuamua. Watu kuamua wanatakiwa wachague viongozi wao.
Wachague viongozi wanaowataka, viongozi watakayekuja kujenga, kuweka sera, kuweka kanuni za kiuchumi. Ndio maana mtu mmoja anaitwa David Easton, mwanazuoni mmoja alishawahi kusema politics is the authoritative allocation of value, kwamba siasa maana yake watu mnawapa mambo, ikiwa ni bunge la nchi, ikiwa ni jumuiya kama ilivyo East African Legislative Assembly, wanaenda wale mliowachagua, wale wawakilishi wanaenda kutunga sera, kutunga kanuni na taratibu za kugovern uchumi. Wakishatunga zile sera, sheria za kodi, sheria za tozo, sheria za nini, wanakuja sasa wanakusanya resources kwa wananchi wao. Wanakusanya kodi, wanakusanya na nini. Zile kodi zinatakiwa wa allocate kwa wananchi, wapate maji wananchi, wapate barabara wananchi, wapimiwe viwanja wananchi, wapate hati wananchi. Mazingira yawe rafiki ya kielimu, ya kiafya, vyuo vikuu watu wasomeshwe na serikali bure. Afya watu wajitibu bure, kuwe na huduma kwa mfano za afya, mfuko wa bima kwa wote. Na nchi zote, nchi nyingi za Ulaya zinafanya hivi. Wananchi wanasoma, watoto wanasomeshwa kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu bure kupitia kodi za wananchi. Ndio hiyo, ndio maana David Easton akasema kwamba siasa maana yake ni watu mnawapa mamlaka, wale wenye mamlaka wanatengeneza sera, wanatengeneza kanuni, wanatengeneza taratibu za kuhakikisha kwamba wanakusanya kodi kwa wananchi na kuwafikishia wananchi kupata huduma. Ndio lengo la siasa na ndio lengo la serikali. Kwa hiyo unavyoniuliza mazingira yapoje sasa hivi ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mazingira sio rafiki ya kisiasa. Vyama vya upinzani tunazuiwa kufanya mikutano ya hadhara pasipo kutumia sheria wala kanuni yoyote. Vyama vya upinzani tunazuiwa kukusanyika, wakati CCM leo hii kila siku wanakutana. Viongozi wa CCM, mwenyekiti wa CCM, makamu mwenyekiti wa CCM, viongozi wa vijana CCM wanafanya mikutano ya hadhara kila siku. Lakini sisi tunazuiwa hata kukusanyika kuzungumza na wanachama wetu, wakati sheria za nchi, sheria namba 5 ya vyama vya siasa ya mwaka 92 inasema chama cha siasa kina haki ya kukusanya Watanzania kwa ajili ya kunadi na kushawishi watu waweze kuunga mkono sera zao. Kina haki ya kujitanua. Lakini pia sheria tuliyobadilisha ndani ya bunge tulivyoongeza mwaka 2019, sheria hiyo namba 5 ya vyama vya siasa, sababu tuifanyia maboresho kwenye bunge la 11. Lakini hakuna kipengele chochote kinachosema kwamba chama cha upinzani hakiruhusiwi kufanya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo mazingira mpaka leo rais bado Mheshimiwa huyu Samia ambaye alikuwa na kauli nzuri sana bado hajafanya yale ambayo tunahitaji yaweze kufanyika Tanzania ili kutoka kule tulikotoka kwa marehemu Magufuli. Ameunda kikosi kazi, kwa mfano kikosi kazi, na karibuni hivi tumetoa Baraza Kuu la Uongozi wa Chama cha Wananchi CUF, tumezungumzia hilo kwamba kikosi kazi kinafanya kazi kikusuasua. Sababu tulitarajia kwamba kikosi kazi ndani ya mwezi mmoja kiwe kimemaliza. Na tulikutana naye rais pale Dodoma, tukazungumza naye, akaahidi kwamba ushirikiano utakuwa ni mkubwa mno na kile kikosi kazi kitafanya kazi kwa haraka zaidi ili tuweze kupata tume huru ya uchaguzi. Alafu mchakato wa katiba nao uweze kuanza mara moja. Lakini amekuwa anazungumza tu na CCM wamekuwa wakizungumza tu kila siku lugha ya matumaini, kuwapa Watanzania matumaini. Kikosi kazi hakijulikani kipo wapi na kinafanya kazi gani, na hata mwenyekiti wake hatujamuona tena. Lakini pia mbaya zaidi kwamba Mheshimiwa Rais alitamka kwamba mimi hiki kikosi kazi nitafanya nacho kazi kwa miaka 9. Yaani maana yake ni kwamba wale wamepewa ajira ni ndugu zetu wengine, akina Zitto Kabwe wako humo, akina, yani maana yake kwamba wamehakikishiwa ajira ya kudumu na Mheshimiwa Rais kwenye kile kikosi kazi. Yaani maana yake ni kwamba kile kikosi kazi kifanye kazi miaka 9. Hii haikubaliki na Watanzania kwa kweli, imani ile tuliyokuwa nayo ya mwanzo aliyokuwa anaitamka Mheshimiwa Rais kila siku inaanza kupotea, kwa sababu kikosi kazi tulitarajia kiwe kimemaliza kazi zake haraka iwezekanavyo ili tuweze kupata tume huru ya uchaguzi. Nakumbuka tunaenda 2024 kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Uchaguzi wa serikali za mitaa maana yake tunahitaji tume huru ambayo inaenda kusimamia serikali za mitaa, wenye viti wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji wasimamiwe na tume huru, kwa sababu leo hii mfumo uliopo Tanzania ni mfumo wa ajabu sana. Kwamba mkuu wa mkoa au serikali ya local government, serikali za mitaa ndiyo inasimamia uchaguzi, kitu ambacho jukumu lao wao sio kusimamia uchaguzi. Kwa hiyo tulisema kwamba tunahitaji tume huru ambayo itaenda kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, itaenda kusimamia uchaguzi mkuu wa bunge Na marais. Hiki ndicho tunachokitaja, lakini kwa mazingira yaliyopo, hali ya kisiasa ya Tanzania, bado wapinzani tunanyimwa kufanya fursa mbalimbali za kisiasa. Tumekuwa tunakutana tu kwenye vikao. Leo hii tunakutana kupitia TCD, Taasisi ya Kidemokrasia Tanzania, na rais tulikuwa naye, tunazungumza naye, lakini amekuwa akizungumza sana kuliko kutenda. Sisi Waislamu Mungu anasema lima takuluna ma la tafaluna, kwamba kwa nini mnazungumza mambo ambayo hamuyatendi. Yaani ukiwa unazungumza alafu hautekelezi, maana yake hicho ni kitu kibaya sana. Hata dini pia inazuiwa sana. Mungu anakataza hicho kitu. Kwa hiyo wamekuwa ni wazungumzaji wazuri kuliko kutenda. Kwa hiyo hali ya kisiasa bado sio rafiki kwa Watanzania na hasa wapinzani.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate.
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.